Ulikuwa unahitajika kituo cha polisi kwa ajili ya maelezo.
Maelezo nilishatoa juzi jamani.
Nimekuja hapa kutimiza wajibu. Mambo mengine nitajua huko huko.
Nimejaribu kufuatilia dhamana mpaka sasa hivi sijafanikiwa, ila Wifitina amesema ataendelea naye kufuatilia.
Tina yule ni mtu wa maneno mengi tu.
Mbona mko nje?
Yaani mimi mwenzangu yani hata sielewi yani.
Hiyo nyumba imeshanunuliwa na hapa hutakiwi kuonekana kabisa.
Wifi, utauzaje nyumba ambayo sio ya kwako?
Hii nyumba nimenunua mimi na mpaka hati ninao mimi. Hivyo basi nisingependa kuona mtu yoyote anazunguka hapa.
Tumefika sasa.
Da, afadhali.
Maana nyumba yenyewe ndio hii hapa.
Yaani afadhali hapa.
Chumba chenyewe si unakiona? Chumba kizuri unakionaje?
Yaani katika vyote tulivyopita bora hichi.
Alafu uzuri wa hii nyumba si unaona? Mwenye nyumba hana roho mbaya. Kakuwekea umeme, maji, choo kile. Alafu huko si unaona kuna banda. Ukitaka kufuga kuku, sijui nini nguruwe, sijui nini. Yaani wewe vitu vyote ukitaka kufuga hapa.
Hapa sawa.
Umeonaje lakini?
Sawa tu hapa tapachukua.
Alafu sasa uzuri wake ili eneo umeliona lilivyokuwa kubwa hili. Yaani ukitaka kufanya chochote hapa kwenye uwanja wake, yani wewe fanya tu. Yaani anaweza kukuachia ili eneo tumia unavyotaka, kama una wajukuu, watoto nani. Yaani ndugu zako wote wewe njoo nao hapa. Yeye hana tatizo. Ila sasa kwenye kodi, kama alivyosema anataka kodi ya miezi 6 kwa sababu yeye kodi yake ni 10,000 kila mwezi. Na kilemba changu usisahau kama nilivyokuambia toka tunaanza. 10,000 mwezi mmoja, kwa miezi 6 60. Yangu na mimi ile 10,000. Mguu 10,000. Kwa hiyo ndo mkataba wetu utaenda vizuri. Sawa dada?
Basi sawa, hii hapa nitachukua, tufanye makabidhiano tu.
Haina neno, namuita tu mzee anakuja anaandika tu mkataba. Yaani wewe andaa tu hiyo posho tu safi.
Sawa.
Jiandae tu dadangu. Mimi namuita tu, hayuko mbali. Mzee uko wapi?
Najua. Nasema. Asante. Ondoa shaka. Ondoa shaka. Kila kitu kiko sawa. Kazi itakamilika. Natambua kazi yako nyepesi sana. Tutamtengeneza. Tutamsaulisha nyumba. Tutamvuta hapa. Umesikia? Umesikia?
Sawa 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 sawa, nimekuelewa.
Sasa. Sikiza vizuri. Yule kuku, nazi na mayai takwenda kuvishughulikia makaburini.
Sawa baba, nimekuelewa. Kwa hiyo unataka kuniambia kila kitu changu kitaenda sawa?
Kabisa. Amini hivyo.
Kwa hiyo itakuwa saa ngapi?
Saa 3 usiku.
Saa 3.
Saa 3 usiku. Fika hapa mapema.
Basi mimi nitakuja hapa saa 2:30.
Hapana. Hapana. Utakuwa umevunja masharti. Masharti. Njoo saa 1. Saa 1 uwe hapa. Yamaliki choma tama kodili chole kama dashi toli. Choma kali chona dara.
Kwa hiyo babu, unataka kuniambia kila kitu kitaenda kama ninavyotaka?
Kabisa. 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 Unaweza kwenda. Unaweza kwenda. Unaweza kwenda. Unaweza kwenda. Unaweza kwenda.
Sawa, mimi naenda.
Unaweza kwenda.
Naenda.
Haya haya mama. Haya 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 mama. Haya haya.
Pipi. Pipi. Wewe umeshaanza kusikia njaa. Njaa inakusumbua. Baby. Dada. Apenda. Ukimaliza hapo, naomba upange vyombo kabla hujalala.
Eh. Sawa dada, hamna shida.
Njoo, nakununulia pipi sasa hivi, sawa? Dada, utanisaidia hii imedondoka. Naenda wapi sasa? Utaanguka huku, utaanguka.
Ehe. Niambie mama. Unaitwa nani? Na una shida gani?
Naitwa Linda. Ni mke wa Tony. Nimekuja hapa ofisini kwako na jambo moja tu. Naomba unisaidie tafadhali.
Ni jambo gani?
Naomba msaidie mume wangu apate dhamana. Halafu akitoka mambo mengine mtamalizana tu wenyewe.
Kwa sasa swala lake sina uwezo nalo kwa sasa. Ila ungekuja mapema ingekuwa rahisi sana mimi kukusaidia wewe.
Okay? Sawa. Naomba basi akaunti zake zifunguliwe na magari. Kwa sababu maisha peke yangu ni magumu. Isitoshe na mtoto mdogo.
Kuhusu magari, gari limechukuliwa na wale wahusika wa kesi hii. Na akaunti siwezi kukuahidi kwa hilo, ila nitalifuatilia. Lakini utachukua kiasi kidogo cha pesa hiki, kitakusaidia katika matumizi madogo madogo.
Najua unateseka sana Mama Ray, lakini naomba uvumilie. Haya mambo yataisha na iko siku tutarudi kwenye maisha yetu yale yale ya zamani.
Sawa mume wangu. Pia usijali kwa sababu najua Mungu ana makusudi yake. Na naamini Mungu huyu huyu hawezi akatuacha tukaaibika.
Nafurahi kuona kwa una imani kwa siku Mungu atasikia maombi yetu. Hivi vipi kuhusu Tina? Amesharudi kwake au bado anaishi pale nyumbani?
Tina yeye alishaondoka. Yeah. Pale nyumbani niko mimi, mtoto na dada wa kazi.
Bora. Unajua yule Tina mtata sana, ukimwacha tu anaweza akachukua hati akauza nyumba. Maana toka tugawane, mimi unajua bado nilikuwa sijabadilisha ile hati kutoka jina la mzee kuja jina langu, lakini alikuwa ameshafanya hivyo.
Sasa wifi, utauzaje nyumba ambayo sio ya kwako?
We kichali. Nyumba sio ya kwako. Nani kakwambia hii nyumba hainihusu? Kwa taarifa yako, hiyo nyumba ni yetu ya urithi kutoka kwa baba yetu. Upo. Na kwa taarifa yako, nina maamuzi ya kufanya jambo lolote lile nilitakalo. Kijakazi wa kakaangu wewe, kwenda.
Hivi samahani, naomba nikuulize swali. Ile nyumba ni ya urithi?
Nimekumbuka. Unajua sisi tumezaliwa wawili, eh? Sasa baada ya wazazi wetu kufariki, ilibidi kila mtu achukue nyumba moja, maana zilikuwa ziko mbili. Mimi ndo nikachukua hii ambayo tunaishi, yeye akachukua ile ya Mkwajuni. Sasa akaanza hii michakato mapema ya kubadilisha ile hati yake.
Wewe kwa nini ukubadilisha?
Muda.
Kwa hiyo kubadilisha kwa sababu ya muda.
Arotoni, muda umekwisha. Hebu rudi selo.
Kwa hiyo wewe muda ndio ulikufanya ukashindwa kubadilisha.
Muda baby, sikuwa na muda.
Hanging round after last orders, but we're still so far from home. It's like we're burning into embers. How does a fire burn so cold? As the days keep rolling on, we're living in hell again. But I still hold you in my heart when these days have been and gone. Ooh, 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 ooh,